Habari za saizi wapendwa. Leo niko hapa nataka tuongelee baadhi ya vitu ambavyo vinafanya mtoto aka misbehave. Yaani akafanya tabia ambayo nyumbani labda au kama familia hamkubaliani nayo. Sasa kabla hatujatoa adhabu au kabla hatujamwadhibu mtoto, ngoja kwanza tuangalie kitu gani kinasababisha hii misbehavior, alafu pia tuangalie ni kitu gani tunaweza tukafanya ya kurekebisha hii behavior, kwa sababu goal kubwa ya adhabu, mimi naona tusiseme adhabu as such, lakini kurekebisha tabia za watoto wetu. Kwa hiyo sasa tuangalie kitu cha kwanza labda ambacho mtoto anafanya mtoto aka misbehave ni kwamba wanataka attention. Kwa mfano unaongea kwenye simu au wageni wamekuja kutembea au kuna mko occupied na family, mambo mengine, watoto wanajiona kama mmewaacha, wamesahaulika. Kwa hiyo atafanya vitu, labda apige kelele, labda apige mwenzie ili mradi umnotice. Na ukishamwangalia, ukishampa tu ile attention yako ukapiga kelele na wewe labda hata ukamchapa, yani attention tosha, ameshapata attention tosha kwa yeye, kwa kitu alichokitaka, yani lengo lake limeshakamilika. Kwa sasa kitu kama hicho kikifanya, ukiona kitu kama hicho, kuna jinsi ambayo pia unaweza ukajaribu kufanya nini kupunguza kitu kama hicho. Unatakiwa uignore ile behavior yake, uignore kabisa kama hujamuona, as long as hakitamuumiza. Una ignore, unatafuta mtu ambaye anafanya kitu kizuri, unamsifia yule mwingine. Kwa hiyo ukisifia ile positive behavior, huyu ambaye anafanya kitu kibaya ataacha, kwa sababu lengo yake kubwa ni wewe uweze kumnotice. Kwa hiyo sasa akiona, mimi nafanya fujo lakini mbona fulani ndio anasifiwa au fulani ndio anafanya nini, anakuwa noticed. Na yeye anaacha ili afanye kile ili mama au mzazi wake afanye nini, aweze kumnotice. Kwa hiyo tu ignore ile negative behavior na tuanze kupraise ile positive behavior. Kitu kingine ambacho kinaweza kufanya kwamba mtoto aka misbehave ni kukuiga. Watoto wanakuwaga na tabia sana ya kuiga, kuangalia kwamba nyumbani, either wanaweza kuona rafiki yao nyumbani, jirani au shuleni mtu akafanya kitu fulani, au kwenye TV na yeye atataka kukirudia, kwa sababu yeye wakati huo anaona bado yuko kwenye ile age ya kufanya nini, ya kuexplore dunia. Kwa hiyo fulani anafanya hivyo, oh, okay, hii safi sana, na yeye anafanya nini, anaifuata. Kwa hiyo tunaweza kujaribu tukiwa nyumbani sisi tukawa role model wao, tukaongea nao tu kwamba hiki hakifai, hiki kinafaa, hiki hakifai. Hata ukimwona unaweza kufanya hivi, hiki kwetu hapa nyumbani hakifai na it's not acceptable. Kingine cha tatu, watoto wanajaribu sana, wanatujaribu. Sawa, mama kaeka, baba au mzazi kaeka masharti yake. Je, nikivunja atafanya nini? Hebu ngoja nijaribu kidogo. Kwa hiyo nataka kuona nikishavunja itakuwaje? Nitapewa adhabu au itaachiwa tu? Kwa hiyo sasa ukiwaonyesha kwamba sawa, ukishafanya kitu hivi kuna consequences yake, kuna adhabu yake, lazima udili nayo kihivi na hivi. Basi baada ya muda wanakaa taratibu, alafu wanakuja wanaacha. Wanajua kila nikifanya hivi kumbe nitafanya nini? Nitapata adhabu. Au tuseme una set clear limits kwamba bwana, hapa ndio limit, ukipita hapa utapata hiki, na anapata kama ni adhabu au kitu gani. Wakati mwingine unakuta mtoto ana misbehave kwa sababu haelewi, maskini, haelewi kwamba hiki ni kibaya, hiki ni kizuri. Umeona? Unakuta labda mtoto akifanya, kwa mfano nikupe mfano mmoja. Mtoto hajui problem solving, anamwona mwenzie anacheza na mdoli. Yeye akienda moja kwa moja atapokonya au atascream au atampiga hapo, kwa kichwani kwake hakiko clear. Kwa hiyo sasa unakuta pia mtoto anaweza kushindwa hata kusafisha chumba chake kwa sababu anaogopa nikishindwa kuweka hii midoli vizuri I'll be in trouble, nitapata shida. Kwa hiyo anaacha kabisa. Kwa hiyo hawa pia ni watoto wa kufanya nini? Wa kuelewa na kuwaelewesha. Kwa hiyo hapo tunaambiwa kwamba baada ya kumpa adhabu mara nyingi njoo tuwafundishe wanatakiwa wafanye nini. Akikosea kitu tuwafundishe kwa upole ili asiogope siku nyingine kufanya kitu kama kwamba ana kiburi. Wakati mwingine watoto wanajiona kama sasa hivi mimi naweza tu nikawa independent, anataka kuwa kivyake. Kwa hiyo sasa hivyo kivyake jinsi anavyoenda ndio pale tunarudi kwenye kuset limit. Bwana, unataka kuwa zake, wewe umeshakuwa hivi na hivi na hivi, lakini hapa kwangu limits ni hizi na hizi, na ukikosea hapa utaface hii na hii na hii. Kingine pia watoto wengi unakuta pia hawezi kucontrol emotions zao maskini. Yani inabidi tuwafundishe watoto wetu kuhusu feelings na kujua kwamba it's okay It's very fine for you kuchukia, it's very fine kulia, it's very fine kushikwa na hasira, it's very fine kujisikia vibaya. Yani lazima waelewe, ili akijisikia ana hasira asiwe mgomvi. Kwamba ukiwa na hasira it's fine, mi mwenyewe nasikuaga na hasira, kwa hiyo tufanye hivi na hivi. Ukiwa na hasira calm down, fanya hivi. Tunampa zile strategies za kufanya nini, za kucontrol hasira yake. Wakati mwingine wanataka tu kujionyesha kwamba wao wako in charge.